Sasa hizo ni sajili ambazo ni za kubahatisha ambazo zinafanyika kwa mara nyingi na za kwenda kuuzia magazeti, lakini kiuhalisia hazina impact kwa sehemu kubwa.
Ndio.
Sasa nataka kuniambia huyu anayekuja ni zaidi ya Dube, ni zaidi ya Depu, na hiyo zaidi itokee Kenya, kwa ligi ya Kenya. Si unaelewa? Kwa hiyo unagundua kwamba inakuwa ni ngumu, ni kama kamari. So far, lakini mchezaji ana ukubwa upi? Yani ana sifa ipi? Nikuulize wewe, ulishamsikia lini yani kabla jana leo wewe ulimsikia wapi?
Sikuwahi kumsikia.
Sasa manake nini?
Baada ya kupata taarifa za usajili wake ndio nikaanza kumfuatilia.
Sasa hao hao ni wachezaji ambao inabidi wasajiliwe na Singida, wasajiliwe na Tabora, yani wanakuja kutoa surprise package, sio Simba na Yanga na Azam. Yani hawa.
Yes, bwana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu? Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo nikujuze kile ambacho nimekuandalia. Niko na Dominick Salamba, siku hizi wanamuita mkufunzi wa wachambuzi. Utakwenda kusikia small small details, yani taarifa zile ndogo ndogo zilizojificha. Taarifa kubwa kwa sasa mjini ni usajili bwana wa klabu ya Yanga, Koutiama chuma iko kutokea pale Burkina Faso mpaka mitaa ya Twiga na Jangwani, miaka 27 inatosha ama umri umekwenda? Utakwenda kusikia mengi na mazuri. Dominick Salamba atakwenda kutoboa siri hapa ya usajili huu. Ungana nasi bwana, sako kwa bako, ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile. Dominick Salamba, uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Uzima upo na ulalamiki.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yanga wamepata namba 9 mpya kwa taarifa za ndani kweli kweli kutokea polisi ya Kenya. Anaitwa Koutiama.
Ndiyo, kocha wao.
Ni usajili bora kwa sasa ndani ya klabu ya Yanga ama si usajili mzuri? Kwa sababu mengi yanazungumzwa juu ya chuma hiki kinachotajwa sana kwa nguvu kubwa kutua mitaa ya Twiga na Jangwani.
Nafikiri swali lako linaweza likawa na majibu mawili. Inaweza ikawa ni usajili mzuri au usajili wa kawaida, itategemeana umelenga kuangalia kitu gani.
Okay.
Kama ukizungumzia kwa maana ya usajili kwa timu ambayo inaendelea kujitengeneza na kujijenga, kwa timu ambayo bado haijatamani kuwa miongoni mwa timu bora barani Afrika, kwa timu ambayo wakati mwingine inatamani at least ishie robo finali ndio iwe sehemu ya juu au hatua ya makundi ya klabu bingwa, unaweza ukasema ni usajili mzuri kwa sababu ndio maeneo ambayo au area ambayo wachezaji wengi wenye level hizo za kawaida wanaoweza kufikisha.
Yeah.
Lakini kama utasema kwamba unatamani ufike nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, unatamani ufike fainali uchukue ubingwa, inakuwa ni kama mcheza kamari, unakuwa sio usajili mzuri na mkubwa. Kwa nini? Kuna fakta mbili au tatu.
Yeah.
Ishu ya kwanza, tunamwangalia mchezaji tukiangalia alikotokea, ligi aliyotokea.
Yes.
Sasa hivi ukizungumzia ligi ya Kenya, ligi ya Tanzania, sisi tuko juu sana kuliko Kenya. Ni kama leo ukimchukua MVP wa ligi ya Zanzibar, alafu akija kwetu kunawezekana hata kwenye timu ya Coast sasa asianze.
Mbali. Okay.
Unaelewa? Kwa sababu na ile hali ya ushindani. Kenya hawana ligi yenye ushindani.
Okay.
Unaona eh? Kwa hiyo ukiambiwa si pengine aliingia dirisha dogo la Kenya akafunga magoli 10, si magoli 15 kwenye dirisha dogo, ligi ipi?
Yeah.
Ni ligi ya Kenya, ligi ambayo haina ushindani, ligi ambayo haina msukumo wala presha kubwa kama ligi ya Tanzania. Maanake bado sio kipimo sahihi cha kufanya aweze kuja kumultiply kiwango chake katika ligi yetu.
Okay.
Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, unaangalia ile profile ya mchezaji mwenyewe. Achilia mbali ipo kwa ligi gani.
Yeah.
Huyu mchezaji ana profile gani? Tokea alikotokea, amechezea wapi? Utaangalia sana alikuja kwa timu ya Chani na timu yake ya Burkina Faso, nafikiri alicheza mechi tatu, mechi ya kwanza dakika 40, mechi ya pili dakika 11 na mechi ya mwisho akacheza dakika 90 zote, mechi dhidi ya nafikiri kwa dhidi ya Ethiopia, lakini hakufanikiwa kuweza kufunga hata goli moja.
Burkina Faso.
Kwa hiyo ana profile kubwa, yani kwamba pengine amecheza sehemu nyingine nyingi. Kwa hiyo bado hajaweza kuthibitisha ubora katika mechi kubwa na ngumu.
Okay.
Unaelewa?
Yeah.
Lakini jambo la tatu sasa utaangalia malengo ya klabu yenyewe. Malengo yake ni je, kwa klabu ya Yanga hawajawahi kuwa na watu wa namna hiyo. Leo Yanga wana struggle na kina Dube ambao hawawezi kuwafikisha, wana kina Depu ambao bado hawajafikisha, unaelewa sijui eh? Kuna watu ambao ndio wamekuwa wakiwategemea.
Na kupata uzuri.
Hao wote wameshindwa kuisaidia Yanga kufika katika malengo ya juu.
Yeah. Ndio.
Sasa nataka kuniambia huyu anayekuja ni zaidi ya Dube, ni zaidi ya Depu, na hiyo zaidi itokee Kenya, kwa ligi ya Kenya. Si unaelewa? Kwa hiyo unagundua kwamba inakuwa ni ngumu, ni kama kamari. So far Kigezo cha ligi peke yake kitoshi. So ukiangalia hata Okello ametokea ligi ya Uganda ambayo bado yuko chini, lakini unaangalia hata uwezo wa mchezaji. Kwa binafsi imeanza kunipa wasiwasi kidogo na ambavyo hizi timu zetu kama kweli ziko serious na kuwania ubingwa wa Afrika. Kwa sababu ili uweze kuchukua ubingwa wa Afrika kuna level lazima uwachane nazo. Kwa usajili huu ni usajili ambao hauwezi kuzidi dola 200,000. Na hizo sajili ndio sajili ambazo haziwezi kufikisha popote. Na najua alikuwa Tanzania jana, amesaini na ameondoka leo kuelekea tena kuelekea kule Kenya. Kwa hiyo binafsi, ila kama amechukua kama ni mchezaji ambaye anakuja kama kuja kumtengeneza ni promising player, inawezekana. Lakini je, uje kumtengeneza mchezaji ambaye ni wa kigeni? Ni kidogo inazua maswali ambayo unamlipia working permit na vitu vingine vingi na unampa dola.
Maswali mengi,
Kwa hiyo binafsi nimeanza kuona kwamba timu zetu, ndio ambacho juzi nilizungumza, timu zetu bado ni maskini, bado zinasajili kwa kubahatisha na kuungaunga.
Lakini, Lakini Salamba, usajili huu au tofautiani sana na ule usajili wa Fiston Kalala Mayele. Kwa mujibu wa wataalamu wa soka wanasema hata Mayele hakuwa mfalme sana alikotoka na wala hakuimbwa, lakini akaja kuimbwa kwenye ardhi ya Tanzania. Records zilimbeba Mayele akiwa huko huko alikotoka, akufanya makubwa sana, lakini kwa sababu ya uwezo wake amekuja kufanya vitu vingi, na ndivyo ambavyo hata huyu anaimbwa. Anasema ni miongoni mwa mastraika ambao katili kwenye lango, lakini ana spidi, yuko na nguvu, ni miongoni mwa wachezaji ambao kama wataaminiwa huenda wakafata nyayo za Fiston Kalala Mayele.
Hata wewe hapo ukiwa unakuwa katika familia unaambiwa soma, kwa sababu elimu ndio ufunguo Na ndio tuliaminishwa hivyo.
wa maisha. Ndio.
Na ni kigezo pekee ambacho tunakitumia katika nchi za kimaskini za kuweza kuonyesha mwelekeo wa vijana wetu, wa watoto wetu. Na ni wengi waliofanikiwa na waliosoma. Lakini je, hamna ambao hawajasoma kabisa na wamefanikiwa? Wapo. Sasa hizo ni bahati ambazo akatokea mtu hata kusoma hajui lakini akawa na hela. Wapo. Kwa hiyo issue ya Mayele inatokea ndani ya wachezaji 1000 akatokea mmoja. Ukampata namna hiyo. Yaani inaweza kutokea. Sio kwamba wote wanatokea katika mazingira hayo. Leo tunazungumzia ligi, Jimmy Vardy alitokea ligi tu ya chini, akaja Leicester akaonekana. Lakini ni unaweza ukapata kwa Jimmy Vardy hivyo wangapi? Yaani ukaanza kufuatilia kwenye trend, unagundua ni kama vile ni rare case, ni kama hakuna. Tokea Yanga wamempata Mayele, niambie mwingine yupo mbali pia Yanga. Yaani nipe miaka 20 nyuma sasa ya usajili wa Yanga. Wametoa kina Mayele wangapi?
Mayele mmoja.
Sasa kwa maana yake ni kwamba hizo ni rare cases, inaweza ikatokea yani. Lakini sio guarantee. Yaani hatuwezi kukaa hapa tukaanza kuzungumzia bahati. Tunazungumzia uhalisia. Leo hii ukienda ukimchukua yule nani Dieng wa Ahly, yule anajua. Yaani yule anajua.
Ndio.
Kushindwa ni bahati mbaya. Leo ukienda ukimchukua sio wakina Kamara wale, ukachukua sio kina nani hao ambao tunazungumzia wakubwa, tayari wanajua. Hasa na hizo ndio sajili ambazo inatakiwa uweze kuzifanya. Tulizungumza kwamba ili uweze kuwa miongoni mwa timu kubwa ya Afrika, fanya ni bora ukafanya sajili chache. Mimi wale kitu nikizungumza, ni bora ukachukua wachezaji watano tu au hata wanne. Wanne tu. Lakini wakawa wachezaji ambao zile profile zao zinaonekana. Wanne tu. Sababu ukiangalia usajili utachukua watu kwa kazi Yanga anza kapengea anza kamua achukue labda abakize wachezaji watano. Si ndio? Watano anabakiza nao kwenye ligi.
Ndio.
Aamue kuacha saba. Achukue wengine saba. Chukulia wastani au saba, ukichukua kila moja dola 200,000 mbili, maana yake unazungumzia ni kama dola milioni 1 kama na 400,000 hivi. Ambazo ukistani ni kama bilioni 4 kasoro.
Ndio.
Hizi bilioni 4 kasoro ni bora ungeenda ungetafuta wachezaji wanne tu ambao wenye thamani ya dola 400,000 kama milioni 800 hivi, ambao wakaja msimu huu wakufanyia kazi ya maana, wasikae benchi, wakacheza, msimu tena ujao wanaongezea mwingine. Sasa hii swala la kuchukua 12 sio lazima usajili wote. Sasa imekuwa ni kama vile ni fashion kwamba kwenye kila sikukuu mtoto lazima mnunulie nguo sikukuu. Sasa mpira uko hivyo kwamba kila sikukuu ikija Idi ununue, ikija Pasaka ununue, Krismasi haina maana. Kutoa hiyo lupu ya 12 unaweza ukaacha, leo ukaamua tu kuchukua striker mmoja wa maana, kiungo mmoja wa kabaji mmoja, wa ulinzi beki mmoja, wanne tu, ukachukua mlinzi mmoja wa kati, kiungo wa ulinzi, mshambuliaji na striker ukaweka pale, ambao wakifika hapo kazi inaonekana.
Okay.
Unaona? Unaona unakata dirisha dogo tena ongeza tena mwingine unakuwa tano. Sio mpaka uchukue useme ndio yake ndio kuchukua kwa mafungu sasa. Tunaweza kuchukua mara Kenya, mara wapi, kila siku picha zinapigwa. Ikifika ligi inaanza, Wazao wanaanza, huyu hata kwa benchi ya kai.
Dirisha dogo unahangaika kumtafutia timu ya kwa mkopo.
Mwingine. Unaelewa sijui eh?
Yes.
Leo tunazungumza hapa, tunazungumza katika reality. Leo tunazungumza hapa, haya yuko wapi nani kuwa?
Hayupo.
Nani Musabala Conte?
Naye hayupo pia.
Nani yule Dumbia?
Hayupo pia.
Manake hiyo yote ni fedha ambayo imekwenda kupotea.
Okay.
Si unaelewa? Sababu imekwenda kupotea. Kwa hiyo nafikiri ifike hatua tuwe wa kweli. Au wawaambie mashabiki zao ukweli. Kwa maana system yetu tunajitengeneza. Plani yetu ya kwenda kuwa ni giant wa Afrika ni baada ya miaka 5 ijayo. Kwa hiyo tutatengeneza timu. Inaweza ikatokea hawa wanaochukua. Sawa?
Yeah.
Msimu unaokuja wakafluku, wakafika finali, hata finali wakachukua ubingwa. Lakini haitoi uhalisia kwamba ni usajili wa kubahatisha. Yaani unakwenda ukiona mpaka tunaanza kuzungumza sasa hizi kwamba anaweza hawezi, maana tayari hapo kuna changamoto.
Okay.
Si unaelewa?
Na kupata
Maana tayari kuna changamoto ipo tayari imekaa pale. Ambayo imekaa. Sasa hizo ni sajili ambazo ni za kubahatisha, ambazo zinafanyika kwa mara nyingi na za kwenda kuuza magazeti, lakini kiuhalisia hazina impact kwa sehemu kubwa.
Lakini Salamba, hofu yako kubwa hasa kwenye kiwango cha mchezaji huyu ni kutokana na ligi ambayo anatokea au profile yake mwenyewe haikushiba?
Yaani vyovyote viwili. Nimekwambiaje? Ukituambia kwamba ana magoli 10 aliingia dirisha dogo, na nimekwambia ni ligi ipi? Nimekuuliza.
Ligi ya Kenya.
Ligi ya Kenya ina nguvu kwa ligi ya Tanzania?
Hapana.
Maana yake nini? Unacheza kamari. Si unanielewa?
Ndio.
Lakini mchezaji ana ukubwa upi? Yaani ana sifa ipi? Nikuulize wewe, ulishamsikia lini yaani kabla jana leo wewe ulimsikia wapi?
Sikuwahi kumsikia.
Sasa maana yake nini?
Baada ya kupata taarifa za usajili wake ndio
Sasa hao ni wachezaji ambao inabidi wasajiliwe na Singida, wasajiliwe na Tabora, yaani wanakuja kutoa surprise package, sio Simba na Yanga na Azam. Yaani hao ambao hujawahi kuwasikia ni wakusajiliwa na Singida, Tabora ambao yani unakaa bwana mtu yuko Singida pale. Sisi chekei, yaani mnaanza kumtafuta. Ndio baadaye mnakuja mnamchukua, anakuja kwenu. Si unaelewa? Lakini kwa level iliyofikia ya Yanga na Simba ni wakati wa kuchukua majina. Sio lazima uchukue wote 12. Sio lazima uchukue wote 12. Leo Yanga wanakwenda kumwacha Dube. Si ndio? Anampisha anayoingia huyo.
Okay.
Huyo unamzua Dube ni national team player wa Zimbabwe. Panga pangua anacheza. Lakini kwa mahitaji ya Yanga bado anaonekana hatoshi. Si unaelewa? Yaani kwa mahitaji ya Yanga bado hatoshi. Inabidi nini? Apishe kwenye timu. Yanga wamechukua mtu nje ya nchi, nje ya Afrika, Depo, kwa gharama kubwa.
Yeah.
Still ana struggle. Yaani ana experience, kacheza Ulaya, ana kila kitu. Still ana struggle. Yaani ni mkubwa. Yaani ukienda Angola Depo ni mkubwa kwa maana profile. Sasa wewe unakwenda kuchukua mtu ambaye profile yako yeye haitoshi, ligi imetokea ndogo, alafu sasa anakuja na unataka kumgeuza ayo Mayele, ndio yale sasa pressure ambayo nakwambia hapo kwamba unacheza kamari tu.
Mimi nikuulize swali lingine Dominick Salamba, mengi umeyazungumza, huenda nayaelewa vizuri sana, lakini kwa niaba ya watu ambao wanatufuatilia, ni striker yupi ama ni aina ya mastriker gani unaweza kututajia hata kwa mifano hata watatu tu ambao huenda wanaweza kuwa wachezaji sahihi sana ndani ya klabu ya Young Africans? Kwa sababu nilifikiri labda tungewapongeza scouting wa Yanga, wamekwenda kumleta mchezaji ambaye hatumjui, lakini wana lengo la kutusurprise kwa kiwango bora ambacho takionyesha kwenye ligi.
Mpira bwana hauna surprise bwana. Surprise ni kwenye mfumo tu ya walimu. Lakini sio kwenye kusajili bwana. Ile biashara bwana. Yaani kwenda wanatokea mbuzi kwa magunia wengi hapo sasa anza kusapota utakayemshika ndio hapana. Kusajili ni kitu cha wazi. Lakini mwalimu anaweza kawa na surprise.
Okay.
Leo anakutana na timu akapanga timu tofauti. Atusajili kwa surprise.
Ni vitu tu vya kawaida. Hakuna mganga aliyokwenda kule. Watu wote waliokwenda ni watu wana akili zao na ni watu ambao wanajua boxing ni nini na wanajua wanaenda kufanya nini.
Kitu ambacho
Sasa ukimzungumzia Mwansasu ni kocha, lakini pia ni promoter, ni agent wa Mbeya. Sasa utasemaje kwamba yule ni mganga? Huyo mganga alijifunzia wapi? Maana mganga ni yule mpiga shughuli anafanya mambo yake.
Anaweza akaja asikupe
Unamzungumzia
Kwani Amoma hakuna mtu mwingine ambaye alienda ambaye hajawahi kuwa bondia, hajawahi kuwa kocha na ameenda na akaunga kwenye msafara? Hakuna mtu kama huyo.
Na wachezaji lakini
Hakuna, ujue kwa sababu waliokwenda kule ni wengi. Unajua kule kuna maboksa wengi wanacheza kutoka Tanzania.
Ni ndogo.
Ndio.
Basi wao tu wa kweli.
Nadhani unalielewa hilo.
Kwa sababu sisi
Najua kuna Amiri Matonga pale, kuna Ubaya ambaye kachukua nafasi ya Richard Tanga, najua.
Yaani tunakuwa tunazungumzia ukubwa ambao Pengine wao hawapo.
Mechi zile zilikuwa za moto, ndio kama hivyo, nyingine zikabadilika badilika, nyingine zikawa hivi.
Pengine hapa wakina nani wanaochukua nani umemtaja huyo?
Kwa hiyo hakuna mtu aliyoenda kule kwamba huyu atashindwa, huyu atafanya nini.
Huyo
Kila mtu ameenda kule atoke na matokeo mazuri. Nadhani Mungu atakuja ataonyesha baadaye sasa nani alitrain, nani hajatrain, tutajua, kwa
Sema tu striker mpya.
Maana yake pengine inatakiwa tuwapongeze kwamba kwa malengo waliokuwa nayo na kile waliofanya hapa wamejitahidi kama kwa kwa hiyo tulikuwa tunawaleti kwenye level ambazo wao wamejiweka.
sababu ndio maana refa akimaliza kuwagongesha mkono lazima aseme kwamba best boxer win. Kwa hiyo hata tuone, lakini kule hakuna mganga. Labda kwa hizo timu nyingine kama wamekwenda na waganga tutajua, lakini ninachoamini mimi
Yeah.
Yaani kuna level ambazo wao wamejiweka ndio tunawaletea kule.
ngumi kujifunza na kufanya mazoezi mengi kwa nguvu na kufanya dedication nzuri, basi
Kwa hiyo tunashindwa kuchanganya, uwezo wao ni huko, ila huu tunaouona, ili kama tunauona basi tuwasifie.
lakini ukisema kwamba mtu kaenda na waganga ili ashinde, basi watu wangekuwa wanasaini mikataba ya watu, alafu wanawaita waganga wanakaa nao ndani, kwa mwisho wanaenda kupigana, tuone wanafanya nini ulingoni.
Sio, unanielewa? Kwa hapa ni kuambia tu ukweli kwamba hii sajili itakuja ndani itaitwa
Kwa sababu boxing nyingi hapa kuna baadhi ya watu wanaoamini hivyo kwamba mganga anaweza kukusaidia kuvuka miti yako ngumu, kwa maana inakuwa mbovu ulingoni, kwa sababu inafika kipindi bondia anatakiwa aoneshe uhalisia wake wa uzuri, anashindwa kuonesha kwa sababu amemili sana na waganga kuliko kufanya mazoezi.
unajua wengi striker anapenda kushika kwenye kulia juu si influence. Yanga
Boxing ni mazoezi, na ndio maana wenzetu Ulaya wanafanya vizuri kwa sababu wao hawajui hata waganga.
ametokea Yanga walimchukua Mkwasi, kuja Mkwasi kila mtu anafahamu kwamba atakuja kazi kufanya.
Training hard, kutengeneza physical, kutengeneza juu, shadow boxing, speed, physical, kila kitu, watu wanashinda fight zao.
Yanga walimchukua kila mtu alikuwa anafahamu kazi
So siwezi kuzungumzia sana, sijui labda kweli kuna watu wamesafiri na waganga. Mimi kwa upande wa timu yetu sisi hakuna iliyosafiri na mganga.
hazikudanganyi. Sio, unaelewa?
Na kupata ushuru
Sawa, yote katika yote, bondia ni mkubwa sana.
Zilikuja hazikudanganyi. Lakini zilipoanza kuingia sajili zingine nyingine ambazo zinaanza
Michel Soro ni bondia mkubwa sana.
ambazo hazijulikani.
na mna lugha yenu ya MVP ndio mnaitumia.
Hebu nipe picha yako kama Mwakinyo akishinda, unafikiri mapokezi na namna ambavyo mambo yanaenda itakuwaje kwa upande wa Mwakinyo, na anaweza value yake ikaongezeka mpaka kiwango gani?
Kila Simba na Yanga wanapata MVP. Atafutiwa tu MVP wa kienyeji, bora. Yaani lazima ile neno bora MVP iwepo. Kila anasajiliwa Simba na Yanga.
Nadhani sisi tumeona katika maandalizi tumejiandaa wenyewe, tumejiandaa vizuri, kila kitu tumefanya vizuri.
Kiungo bora wa msimu, striker bora nini? Hasa kocha ni kutengeneza mazingira ya kutaka kuwanyima watu wa
Tuna uhakika Mungu atajalia kheri, kwa sababu siku zote Mungu sio Athumani au Mungu sio Shaibu kusema kwamba anataka mtu fulani ashinde.
ligi ya Kenya iko pale. Azam TV wanaionyesha. Wewe ulimsikia mzungumzia mchezo.
Mungu anampa mtu yoyote ambaye amekuja katika uso wa dunia akamleta yeye kwa rehema
Tusubiri atazungumzwa Tanzania.
Okello since yuko Uganda
yake. Kwa hiyo naamini atafanya vizuri na mapokezi
Yeah.
Tanzania, kila mtu alikuwa
yake yatakuwa mazuri kwa timu yetu.
Simba walipita pale
Kama kutakuwa kuna
na
madirisha matatu.
organization nyingine au watu wengine watatamani kwamba bwana, twende tukampokee, tutawakaribisha, kwa sababu mwisho wa siku ushindi ni wa Watanzania wote na watu wote, lakini pia lengo ni kuiweka Tanzania juu kabisa katika ramani ya ngumi duniani ili itambulike.
hata alipokuja Yanga, sawa, kila mtu alizungumza, tulikuwa tunaona kuna kitu ambacho cha tofauti, na kweli mpira udanganyi tu, alikuja hapa ameonyesha mpaka sasa tumekaa kimya. Sio, unaelewa? Kuna talent ambazo zipo kweli chini unazichukua.
Ndio maana hata baadhi ya watu waliokuwa wanaujua ujua kuhusu ile fight, watu wanaojua Hassan Mwakinyo walikuwa wanasema kabisa Mwakinyo anaenda kujichallenge hii game, aendi kucheza tu kimaandazi maandazi.
Simba na Yanga sio timu za kuja kuibua vipaji, ni timu za wachezaji kuja kwa sababu timu zina pressure kubwa. Inawezekana kijana tunamzungumzia hapa pengine ni mzuri sana.
So ilikuwa hivyo. Tuombe Mungu ajalie heri zake na rehema zake, tutashinda na mapokezi kama timu tunajua sisi tutayafanyaje, lakini kama kutakuwa kuna additional basi tutajulishana, lakini sasa hivi hakuna.
Unajua nikwambia kitu, hata wewe Mwanengo mzuri sana. Mimi nimwangalia sana Mwanengo, mchezaji mzuri sana. Sasa changamoto ameenda kwa timu ambayo haitengenezi wachezaji, timu kubwa yeye anataka wewe ukaprove.
Lakini mfano akishinda yeye Mwakinyo ana nyota tatu na Michel
Yaani timu kubwa haina muda wa kusubiria wewe Mwanengo tu kae leo na Mtibwa ukose hawana
kutokana na alizokuwa nazo au mshindani wake,
tayari inajulikana.
Mimi nikushukuru sana.
Kwenye box nadhani calculation iko hivyo,
Tuweke nukta hapo.
Kwa hiyo haya mambo ya kuja kama kwamba
iko hivyo calculation kwamba yani endapo yeye ana 3.5 akampiga mtu mwenye 4, lazima obviously yeye apande
huu usajili ni mzuri kwa walioiona, lakini ni
Okay.
aruke kutoka pale alipokuwa akakae katika nafasi ya yule
dhamana lolote
Inaweza kutokea.
bingwa aliyekuwepo. Lakini pia kutokana na machi za yule jamaa unaweza ukakuta yes ni wa 11, Mwakinyo yeye si wa ngapi,
ukawakuta lolote ikakuta wao
Lolote nyosha maelezo.
unaweza kukuta yeye akapelekwa zaidi ya yule kwa sababu amempiga bingwa.
wajiandae kisaikolojia kwamba usajili ambao inabidi unakaa Mungu kwa ubani, ndio unaweza kuja kukubali,
Nadhani ndio inakuwa hivyo. Kwa hiyo atapanda, atakuja juu sana kuliko tunavyofikiria, na
Yes.
lakini mimi sio kukaa leo nikaanza unajua sijui ni pata winga, hapana.
kila kitu kitabadilika na hatimaye Mwakinyo atapata mikataba mikubwa. Hiyo Mwakinyo sio bondia wa kufoji kama unalijua hilo.
Kwa hiyo nimeanza kumpitia sasa hivi.
kwani kuna mabondia wa kufoji?
Lakini
Bana, mimi jukumu langu lilikuwa ni kumtafuta mchezaji huyu na kupata taarifa zake za
mbona kwa mabondia wa kufoji, yaani kashinda yeye lakini kashinda yeye. Hujawahi kuona?
Ala, sijai kusikia hiyo
usajili kisha kuzileta kwa chief. Mimi jukumu langu lilikuwa ni hilo, lakini
Hujawahi kusikia?
mabondia wa kufoji,
Dominic Salamba kama mchambuzi wa soka, jukumu lake lilikuwa ni kumtazama kiufundi zaidi.
ndio nakusikia wewe. Yani wapo Tanzania hii.
Tumepata kusikia mengi mengi na mazuri kutoka kwake.
Tanzania hapa hapa au angaliagi ngumi siku hizi, umeacha bwana Uganda.
Sina taarifa zaidi, labda tu nikwambie kwamba klabu ya Yanga imekamilisha rasmi usajili wa mshambuliaji wa
Naangalia sio hao wakufoji.
Wajui.
kimataifa wa Burkina Faso Yves Koutiama baada ya
Wakufoji sijasikia kusema ukweli. Hapo labda ni mabondia wakubwa
Hela lazima uliweke.
Mapambano mengi yakishacheza alafu kupitia comment za Watanzania katika social media
Kimataifa.
mshambuliaji wa kimataifa wa Burkina Faso Yves Koutiama baada ya kufikia makubaliano ya mwisho na klabu ya Kenya
zinavyopostiwa, basi nadhani unaweza ukawatambua haraka haraka kwamba huyu wa kufoji, huyu original na huyu yukoje. Kwa hiyo ukiona tu Mapambano yanapigwa hapa Tanzania na kunapitia kwenye social media ndio
Huyo ana umri wa miaka 27.
Tanzania sasa hivi wengi tuwaelewa na wengi ni wasomi, ndio maana wadanganyika.
Taarifa zinasema 27.
Kwa sababu sasa hivi kwa mfano mimi gym kwangu tu pale Dar es Salaam mabondia wasomi ambao ni magraduate ninao karibia watano, sita, saba, nane.
Unatokea
Kwa hiyo muongopee mtu kitu, lakini pia kuna wengine wanajua kuchambua sasa hizo fight.
Yanga amefanikiwa pia.
Mtu akiangalia tu fight kama haijatangazwa, matokeo anakwambia pale kashinda fulani. Kwa hiyo hawa watu pia wapo. Kwa hiyo sio kutaka kujua kama kuna mabondia wa kufoji na original. Yuko wanapigwa mapambano na kunapitia kwenye comment zile. Basi utajifunza vitu na wewe utajua bwana Lugano.
Basi mimi ni kushukuru sana na najua mara baada ya pambano nitakutafuta angalau nipate mtazamo wako, kwa sababu wote tunamwombea Mwakinyo kama bondia wa Kitanzania aweze kupeperusha bendera vyema ya Tanzania, na tuje tufanye mapokezi makubwa ili pia afungue milango kwa mabondia wengine, lakini pia jimu ya Amoma pia iweze kuwa na ramani kubwa sana duniani kwamba hapa ndipo alipotokea Mwakinyo.
Sasa huyo mtu ana miaka 27.
Ndugu yangu, haina shida, tuombe uzima, tuombe heri. Nadhani wanasema kwamba usiku wa deni haukaliagi kucha.
Ametokea Burkina Faso. Yuko ligi.
Leo tumeona way in ambayo ilikuwa iko development there na kila kitu kimefanyika kimeenda vizuri, so let's wait tomorrow about to see the fight what is going on, but we have sure we're going to win the fight.
Najua Mungu, mimi nazungumza sasa hivi. Unachezea ligi ya Kenya.
There's no any kind of complaining, but everything is going to be fine. Thank you so much for your patronage, thank you for your cooperation.
Asante sana.
Ndio hivyo bwana. Yanga amefanikiwa kuvunja mkataba mchezaji huyo aliyobakiza muda kutumikia.
Naam, nilikuwa nazungumza na bondia wa Mwakinyo kwa maana ya
Koutiama ni mshambuliaji anajulikana kwa kasi, nguvu, uwezo wa kucheza kama namba 9 halisi na umakini mkubwa mbele ya lango.
kocha wa Mwakinyo akifahamika kama Amoma.
Unasemaje?
Nilikuwa nazungumza naye hapa kuweza kufahamu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko Ivory Coast kwa sasa, ye mwenyewe akiwa yuko Tanzania, nini ambacho kimesababisha, na akazungumza yale ambayo amesababisha. Kulikuwa na tetesi nyingi sana na maneno mengi ambayo yalikuwa yanazungumzwa kwamba kuna hiki, kuna hiki na hiki.